Tunafurahi kwamba tumekuja kufungua Vodacom Lugalo Open this time na nimekuja kuzindua mashindano haya. Nimesikia mwitikio wa watu, wako zaidi ya watu 100 na kitu kwa mara ya kwanza, imetupa washiriki wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya simu ya Vodacom kwa kuamua kuja kusponsor mashindano haya. Gofu ni katika michezo ambayo imeanza kupata umaarufu sana katika nchi yetu, lakini duniani ni mchezo maarufu kwa sababu unaweza kuchezwa na watu wa aina zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Watu wana miaka 80, 80 na kitu wanacheza golf, lakini pia una uwezo wa kuaccommodate gender zote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwa kweli nimekuja kuzindua na kesho tutafunga, tutatoa zawadi. Nina hakika zawadi ni nzuri na naamini mashindano yatakuwa mazuri, yatasimamiwa kwa haki. Na wito wangu ni kwa sponsors zaidi kujitokeza kusponsor huu mchezo na hasa kusponsor vijana ili tupate generation ya vijana ambao watashiriki kwenye hii michezo. Kwa hiyo kwa kweli shukrani za pekee kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wizara yangu ni kwa Vodacom kwa kuamua kuwekeza kwenye.
Kiukweli hili ni naweza nikasema ni moja kati ya mashindano makubwa sana ambayo tumewahi kuyaandaa hapa Lugalo, na inaonekana ndugu zetu wa Vodacom wamekuja na mguu mzuri sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza nimechezesha wachezaji zaidi ya 200 kuanzia jana mpaka leo hii, na mimi leo kama mchezaji wa ridhaa ndio nilikuwa mchezaji wa kwanza kuti off. Nimeshamaliza viwanja 18. Viwanja ni vizuri sana na mafanikio ni makubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana. Namshukuru Mheshimiwa Nape amekuja kujumuika nasi, sio tu kama Mheshimiwa Waziri anayehusika na dhamana ya habari, lakini pia kama ni mcheza gofu mwenzangu. Na wapo waheshimiwa wengine watakuja saa mchana, tutajumuika nao. Kwa hiyo inaonyesha kuwa mchezo wa gofu hauna tabaka. Mheshimiwa Nape atacheza na watoto, atacheza na wazee kama sisi, atacheza na yeye sio kijana. Yeye ni Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaunganisha watu wengi sana, wanawake, wanaume, wazee, watoto. Kwa hiyo na leo wote wameshiriki na bado wapo. Na kesho tutahitimisha. Nadhani kesho aliyeharibu leo, kesho atatamani afanye marekebisho. Kwa hiyo kesho ndo tutajua mbivu na mbichi na tutakapopata washindi. Nashukuru sana.
Asante sana. Lakini mwenyekiti, labda tuongezee hapo, ushindani ukoje ukiacha licha ya mwitikio kuwa mkubwa?
Asante. Ushindani ni mkubwa kwa sababu wale mabingwa katika mashindano yote yaliyochezwa Tanzania, waliotoka Arusha, Mufindi, Morogoro, Gymkhana zote, Zanzibar, Dar es Salaam na Lugalo wenyewe mabingwa wa kihistoria, wote wako hapa. Na ukifika viwanjani kule unaona hata uchezaji wao, unaona kwa kweli hapa hakuna anayejiamini. Kwa sababu mchezo wa gofu hauzoeleki. Kama ulishinda jana haikuhakikishi kuwa basi kesho utashinda tena, kwa sababu yuko mtu ambaye amekuja naye kuchuana na wewe. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa mno, na mabingwa wote, si wanawake si wanaume, wapo hapa. Kwa mpaka sasa hivi huwezi ukatabiri nani atashinda mpaka dakika hii. Kikubwa hili shindano ndo tumelitangaza. Watu waliamua kujiandaa, na professionals wale ambao wanaofundisha wamefanya kazi kubwa sana kuwaandaa wachezaji, hasa wale tunaita wapya wale. Kwa sababu wengi wao ni kweli wapo ambao ndio mara ya kwanza shindano lao la kwanza, lakini hata ukiangalia scores zao za leo ni mzuri sana. Kwa hiyo ni kazi mzuri sana ya wale professionals ambao wanafundisha wacheza golf, lakini bado tunahitaji maarifa mapya ya golf, kwa sababu pros tulionao ni wale wale miaka yote. Hatuna jambo jipya ambalo linaweza likatusaidia hapa kuongeza mbinu zaidi ya uchezaji wa gofu, hasa inapohusu katika mashindano ya kimataifa. Na niseme tu kuwa juzi vijana wetu wa timu ya Jeshi la Wananchi ilipokwenda Zimbabwe kwenye mashindano ya kimataifa ya season ya majeshi, walionyesha mchezo mzuri sana, hasa wanawake. Wanawake Tanzania hii ni wachezaji wazuri sana wa gofu. Kule waliibuka nafasi ya 3 katika mashindano ya dunia ya kimataifa ya majeshi ya mchezo wa gofu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama Lugalo Golf Club tunajivunia sana.
Hata kwa upande wa wanaume waliibuka nafasi ya 8 kati ya timu zile unazozijua za dunia zinazocheza gofu. Kwa hiyo Lugalo ni chimbuko au chemchemi ya mchezo wa gofu, na tunajitahidi sana kupika wachezaji kuanzia watoko wanaoinukia na wale ambao tumeanzia uzeeni, basi tunaendelea kujiimarisha. Kwa sababu so long wewe unaweza ukatembea, unaweza ukacheza gofu. Hata kama ukishindwa kutembea, ipo gari hapo. Ukipiga fimbo, panda kwenye kigari chako, tembea, ukifika kule simama. Kwa hiyo ni mchezo ambao una hali zote kule.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.